Kuna kitu leo nataka nitoe elimu. Nataka nitoe Matendo 9:1 na kuendelea.
Elimu.
Sawa?
Sawa sawa.
Kitabu cha Matendo. Mwandishi wake ni Luka. Luka ni mwanafunzi wa Paulo. Luka alikuwa daktari, alikuwa mwanafunzi wa Paulo. Katika kitabu cha Matendo sura ya 9. Paulo alipotaka kuwadanganya watu na kuwashawishi kwamba yeye ni mwanafunzi halali wa Bwana Yesu, alilazimika kutumia staili hiyo ya kumuona Yesu. Lakini akajikuta kwenye maneno anadanganya. Yaani sentensi mbili zinapingana. Msemaji huyo huyo mmoja, huku kasema vingine, huku kahadithia vingine. Uongo huwezi kuutunza. Lakini kabla sijaanza huko, nataka kidogo nirudi kwenye historia. Baada ya mwaka 33 Yesu kupaa mbinguni, mwaka 33 AD Yesu alipopaa mbinguni, miaka 14 baadaye, mwaka 47 AD, Petero pamoja na Paulo walienda Tarso. Sawa? Yaani Petero alienda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndio Paulo. Walipomuona walikusanyika pamoja na kanisa hapo Tarso kwa muda wa mwaka mzima. Na wanafunzi wakaita kwa mara ya kwanza wa Kristo hapo Antiokia. Kanisa la kwanza kabisa liliandaliwa Antiokia kwa ushirikiano wa Paulo na Petero. Petero muasi, yule aliyeitwa shetani katika 16:23 Mathayo. Yesu alimuita Petro shetani. 16:23 Mathayo. Tarso miaka 14 baadaye anaungana na Paulo anatengeneza kanisa. Hii ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya nambari 26, 25, 26. Baada ya matukio haya, ili kundi la Wayahudi likampinga Petero na Paulo, wakawatenga. Paulo kwa kuwa alikuwa ni Mrumi na dola iliyokuwa inaongoza Wayahudi wakati ule na kuwasimamia ilikuwa ya Warumi, Paulo akatumia pawa ya dola kuomba vibali vya dola kuwakamata Mayahudi na kuwaadhibu wale wote waliokuwa wanapinga kuendesha dola au kusimamia dini anayoitaka Paulo. Mmenielewa vizuri? Miongoni mwa barua zilizofanya wakamatwe wanafunzi wa Yesu, mmoja waliokamatwa alikuwa Yohana, Yohana wa Zebedayo, ambaye Yohana wa Zebedayo ndo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa Bwana Yesu katika wale wanne wakubwa. Yohana akakamatwa kwa amri ya Warumi, akatiwa jela Patmo, kisiwa cha Patmo, ambako akiwa jela ndo alifunuliwa kitabu kinachoitwa Ufunuo leo kilichopo kwenye Biblia. Ufunuo ni ndoto aliyoota Yohana akiwa Patmo juu ya kueleza mateso anayopata Wayahudi na kitakachotokea baadaye na faraja watakaoipata. Patmo leo ni Cyprus. Ukisikia kisiwa cha Patmo ni nchi ya Cyprus. Ilikuwa jela kuu ya Warumi kama unavyoona Guantanamo na Wamarekani. Nataka nitoe elimu kidogo watu wajue.
Sawa sawa.
Paulo akafanya jitihada ya kutembea nchi nyingi nyingi mpaka Damascus, Syria. Wayahudi walikimbia mji kwa sababu ya kuogopa kufa. Paulo alikwenda mpaka Damascus, Syria. Alikwenda mpaka Lebanoni, alikwenda mpaka Uturuki. Kote huko alikwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu waliokamatwa, na alikuwa na barua inayomtaka walete na kuwatia ndani na kibidi kuwaua wanapopinga. Nimeeleweka sawa sawa? Paulo alipofanya haya na kuzidi kutisha na kuwanyanyasa watu, Paulo akawa adui machoni pa Wayahudi. Lakini ili Paulo aendelee kuifanya imani anayoifundisha ibebe jina ya Yesu, lazima atengeneze kibali cha kupendwa mbele ya watu gani? Mbele ya Wayahudi ambao tayari wengi wao washafundishwa kumchukia Paulo kwa sababu ya mateso aliyowapa Wayahudi. Paulo akarudi na staili mpya ya kuonyesha kwamba yeye sasa sio muuaji tena, yeye ni kipenzi cha Mungu. Yaani alipokamilisha kazi ya kuandaa watu na kuwaingiza katika dini yake na kuandaa katika dini mpya ya Kirumi, akaanza sasa kuwahadaa kwa njia ya maono hawa wachache waliokubali kuingia katika dini yake kwa mtutu wa bunduki, kwa mateso makali, aliwafariji kwa lugha ya ndoto aliyoiota.
Ndio ukisoma katika Matendo 9:1, Paulo anasema kisha akaenda kwa wakuu wa Mafarisayo ili apewe barua aende akawasake na kuwaburuta Mayahudi. Ili alipokwenda Damaski, alipokuwa njiani akasikia sauti ikimwita, Paulo, wewe unayeniudhi mimi unakwenda wapi? Paulo aliposikia maneno hayo akaona kama nuru inashuka kutoka mbinguni. Yesu akawa mbele yake, akafumbika macho, akahisi katika macho kama magamba yameingia, akapata upofu ghafla. Akawa hawezi kula, hawezi kunywa, haoni kwa siku 3. Mpaka akaja Anania na wenzake katika wanafunzi wakamuombea. Ndio akatoka vigololi kama za macho, kama magamba ya samaki kwenye macho, akaanza kuona. Akawaambia, nimemuona Yesu kanitokea na nuru yake imeniangaza huku na huku. Lakini hapa anasema ile nuru iliposhuka, yeye aliiona, walionao waliiona, na wote walianguka kifulifuli kwa ile nuru. Katika 8 Matendo anasema ile nuru aliiona peke yake na yeye alianguka peke yake, wenzake hawakuiona. Kanyanga siku zote haziwezi kusimama. Ukiwa na kanyanga umekwenda tu. Uongo huwezi yani huwezi kuchukua uongo yani huwezi kuulinda uongo, huwezi. Ukijitahidi kulinda uongo, uongo utakushinda tu.
Kwa muda mchache sana.
Kwa sababu hapa anasema waliuona mwanga wote, wakaanguka kifulifuli wote, walisikia sauti wote. Huku anasema kaona mwanga peke yake, kaanguka kifulifuli peke yake, kasikia sauti peke yake. Wewe unashindwa kuelezea leo mimi umenikuta nimevaa nguo za rangi gani hapa ndani? Yaani uende ukaambia watu nilivaa suti na umenikuta nimevaa kanzu, na mwanzo nilivaa kadeti na suruali. Alafu ukasema nilimkuta kavaa na suti, utakuwa maneno unasema ukweli, unasema uongo. Kwa sababu mimi leo sikuvaa suti. Sisi tumeelewana sasa. Kwa hiyo Paulo ndiye muasisi wa kwanza wa kutumia lugha ya kutokewa na Yesu katika kushawishi jamii kumwamini kwamba yeye ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo mapasta wengi wanapotaka kuwadanganya watu juu ya hili, wanaanzia hapo. Nilimwona Yesu, alinitokea kabisa, nikasema naye. Kuna mmoja alisema alikutana naye kwenye korido, ukimuuliza maswali hana majibu. Nilimsikia muulizaji mmoja anamuuliza maswali mpaka unaona lile swali limemshinda, kwa sababu yule muulizaji alikuwa Mkatoliki. Alimuuliza yule Mprotestanti mpaka unamuona anachemka, yani anatoka jasho, yuko kwenye AC, anaulizwa namna alivyomuona Yesu kwa mara ya kwanza alivyotokewa. Yani mwenye akili tu anaona haya maneno anashindwa kujibu. Sikitaji chombo cha habari wala mchungaji yuko wapi, lakini ukifuatilia mitandaoni utaona. Ila yule kwa kukusaidia tu, yule aliyokuwa na hoji ni Mkatoliki, anavaaga msalaba, utamjua tu nani. Angalia hiyo interview yake, unamuona mchungaji anafeli kujibu swali. Yaani anaulizwa swali lililomtokea mwenyewe chumbani siku ya Jumapili, alafu hajui namna ya kuelezea, anakanganyika kwa swali la muulizaji.
Kwenye korido yake mwenyewe.
Hamjui Yesu alitoka na mwili, anasema yani siwezi kumfananisha. Ala, umemuona huwezi kumfananisha huyo Yesu gani sasa? Sasa hii yote ni kanyanga ambayo aliitumia Paulo. Aliwaandaa kisaikolojia watu hivyo, ndo akauandaa Ukristo. Na mapasta wengi wanapotaka kuwaonyesha watu kwa wao ni watakatifu wanatumia hiyo pointi ambayo haina mashiko. Yaani akija kwa mtu kama mimi nikimhoji maswali utamsikia na gudema kwenye hisia anavuja jasho. Sababu mimi na technical questions ambazo nikikupiga ukijibu we mtu. Kwa hiyo kwa ufupi, Uislamu unasema Yesu ni binadamu. Hana uwezo wa kumtokea mtu kama jini, hana uwezo wa kumtokea mtu kama malaika, wala hana uwezo wa kumtokea mtu kama Mungu. Ila alipewa miujiza ya kujilinda wakati anahubiri Injili. Hilo sina mashaka. Yesu alipewa miujiza ya kujilinda wakati anahubiri Injili. Hata alipotaka kukamatwa, Yesu alibadilika sura akapotea. Na sio maneno yangu. Kitabu cha Marko sura ya 16 aya ya 14 hakukamatwa.
Kwa hakukamatwa.
Marko 14, 16, 14 nakataa. Yesu hakukamatwa.
Aliyesulubiwa
Alikuwa na sura nyingine. Simeoni Mkirene, Biblia inakubali hilo. 15, 26, 31 Marko. Simoni Mkirene. Na ndio maana kwenye tukio la kusulubiwa Yesu lina maswali hayajibiki. Yohana anasema saa 6 akawekwa msalabani. Marko anasema saa 3 asubuhi kesha sulubiwa, kesi imeisha. Mathayo anasema saa 6 alikuwa kwa Pilato yuko mahakamani. Haya, Yohana anasema saa 6 yuko msalabani.
Mathayo anasema saa 6 ndo alikuwa kwa Pilato anahukumiwa. Marko anasema no, 3 asubuhi jamaa alikuwa shakula msalaba.
Shughuli iliisha.
Iliishia hapo. Sasa Yesu yupi aliyesulubiwa? Huyu aliyesulubiwa saa 3 wa Marko, au yule wa saa 6 yuko mahakamani, au yule wa saa 6 anaonekana yuko msalabani? Lakini Yesu huyo huyo Marko anasema wakati Yesu anaenda kusulubiwa alivishwa vazi ya rangi ya zambarau. Yohana anasema hapana, alivalishwa mavazi mekundu. Zambarau ni nyekundu.
Hapana.
Ina maana waliomuona hawajui tofautisha kati ya rangi ya zambarau na nyekundu.
Wanafahamu.
Kwa nini wanashindwa kueleza alivalishwa nguo gani? Yohana anasema hali alijichukulia msalaba wake mwenyewe mpaka Golgota. Marko anasema no, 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 Simoni Mkirene aliubeba mpaka Golgota. Ina maana wao walikuwa wajui Yesu yuko wapi, Simoni yuko wapi.
Sasa yule ambaye alifufuliwa kwenye lile pango siku ya tatu ni nani?
Ndio maana anakwambia
Alipewa uwezo wa miujiza.
kanisa. Labda nitumie lugha gani? Warumi ule mtaguso wa 318 mpaka 325. Huu ndo umetufanya Wakristo na Waislamu tuishi maisha magumu. Huu ndo umewafanya ndugu zetu Wakristo wadanganywe vitu vingi, huu mtaguso. Yaani ungekuwa na elimu wewe msomi hivi ungefaidi sana, au angekuwa kitiki kaka msomi ungefaidi sana. Yaani ningekuwa natoa na vitabu. Mfano ile nilokuambia kuhusiana na swala la Injili. Kuna kitu nataka nikifanye. Ukisoma Injili ya Biblia Imprimatur, utangulizi. Injili ya Mathayo, Yohana na Luka, mtangulizi. Injili ya Mathayo, Yohana na Luka, utangulizi. Inasema habari za Yesu zilizoandikwa kabla, zilizoandikwa yani Yesu alipewa habari njema inayoitwa Injili. Bali watu walipokuja kukusanya habari zake na kuziandika nazo baadaye ziliitwa Injili. Kwa Injili ziko aina ngapi?
Mbili.
Kuna habari njema za Mungu alizopewa Yesu zinazoitwa, na kuna maneno waliokusanya watu juu ya maisha ya Yesu wakayaita.
Injili.
Sasa Injili iliyopo leo ni ya nani? Ipi? Ni ile Yesu aliopewa akafundisha katika Marko 1:14-15, au zile taarifa za watu walizokusanya kuzungumzia maisha ya Yesu? Na Injili halisi ya Mungu hapo iko wapi? Ile inayozungumza maisha ya Yesu iliyokusanywa na watu kama Luka anavyosema katika 1:1 Luka, watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu, nami nimekuandikia Theofilo mtukufu habari zile zilizotokea katikati yetu baada ya kufanya uchunguzi na kukusanya na kuwauliza waliokuwepo juu ya mambo hayo. Hivi Injili ilikusanywa na watu kwa kuulizwa watu? Injili kweli inaulizwa watu kwa kukusanywa habari za watu? Luka anasema mimi niliuliza watu, nikajitafutia usahihi wa mambo hayo, nikayakusanya kwa taratibu na kuandikia Theofilo mtukufu. Hiyo ni Injili, historia ya Yesu. Injili ni maneno matakatifu ya Mungu. Ndio maana Waislamu tuna defend Injili, tunamdefend Yesu. Sasa hii mitaguso hii na shepu ya kumwandika Bwana Yesu aonekaneje mbele ya jamii ya Wakristo, hii ndio imemfanya leo Kristo Waanglikana wamuone vingine, Waluteri wamuone vingine, Warumi, wa Roma wanamuona vingine, wa Pentekoste wanamuona vingine. Yaani Yesu anayemhubiri Mpentekosti ni Yesu mwingine kabisa na anayemhubiri Mkatoliki. Yaani Yesu anayeonekana kwenye mdomo wa Mpentekosti sio Yesu unayemuona kwenye mdomo wa Mkatoliki. Kama unabisha, angalia mafundisho ya watu wawili, na wote wanamfundisha Yesu Mkristo. Kwa nini? Yaani Yesu unayemuona kwa Mpentekosti kama vile Assemblies of God, makanisa kama Pentecost Church Assemblies of God na mengine ya Kiprotestanti. Yaani Yesu unayemuona pale ana sura nyingine, sio ile unaenda kumuona kwa Muanglikana, sio ile unaenda kumuona kwa Mrumi, Roman Catholic. Ni Yesu wawili tofauti. Yesu unayemuona kwa Waroma unamuona ana thamani kuanzia kwa mama yake. Mama wa Yesu ana thamani kwa Mroma, tena thamani ya hali ya juu, tena thamani zile zilizotajwa nyingine ndani ya Qur'ani, japo baadhi yake zinavuka mipaka, kwa sababu kuna wakati wa Roma wanamuita Yesu mama wa Mungu. Ukisoma katika chuo kidogo cha Sara kile, Yesu Maria mtakatifu mama wa Mungu, Sara Bikira Maria, Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Sasa hii kidogo ina ukakasi, manake mama Mungu akiwa na mama yake hawezi kumtia motoni mama yake. Waweza kumpiga kisu mamako?
Hapana.
Sasa kama Yesu mamake ndio Mungu, Mariamu akikosea anahukumiwa na nani? Na baba na mwanawe? Inawezekana kweli? Lakini kuna maswali mengine, wakati yuko tumboni mwa mamake Mungu, huyu mama wa Mungu alikuwa anaongozwa na nani?
Mama aliomba.
Anatawaliwa na nani? Sababu mtoto Mungu mwenyewe ndio yuko tumboni sasa. Yaani kuna maswali ya kufikirika, magumu lakini ya kufikirika, ambayo Waislamu tukiyahoji hatujengi kudharau, tunajenga kutaka kujifunza. Sio, nimeeleweka sasa? Sasa Yesu huyu unayemuona kwenye sura ya mdomo wa Katoliki ana sifa zingine, na Yesu huyu unakwenda kumuona kwa Maprotestanti sio yule tena. Yesu kwa Maprotestanti ni Mungu aliyetimia, hana kazi mama yake. Hakuna Mprotestanti ana shida ya Bikira Maria, hataki hata kumsikia wala hana thamani naye. Hakuna Mkristo yoyote wa Kiprotestanti, Assemblies of God, sijui Pentecostal Assemblies of God, anajua maisha ya Yesu na thamani ya mama yake Yesu. Hayupo, hawana kazi naye kabisa mama yake Yesu. Lakini swali linakuja, Yesu angekuja duniani bila mama yake? Kwa sababu hakuwa na baba wa thamani kwake ni mama yake. Sasa haya yaliyofanywa hivi, Wakristo wao wanamuona Yesu kwa sura mbili tofauti, za Kiprotestanti wengine na wengine wanamuona katika Ukatoliki mwingine. Ni maandalizi ya Warumi katika kipindi hiki cha miaka 300 mpaka 425. Kipande hiki Wakristo wametengenezewa Yesu mwenye sura tofauti kabisa aliyemtaka Mungu duniani. Ndio ulipofika 570 kuzaliwa Muhammad, 611 ikateremshwa Qur'ani. Lengo ni kuwafundisha jamii huyu Yesu aliyeharibiwa na mikono ya Warumi, mumuone angalau kwa ufupi zile pointi za Yesu anayetakiwa kuonekana kwa thamani yake na ubora wake. Kwa ukitaka kujua ubora halisi wa Yesu utazame kupitia Qur'ani na mafundisho sahihi ya Qur'ani, sababu huko ndio kaondolewa taka mbaya na kuingizwa heri nzuri. Ndio maana Qur'ani imetaja mambo matatu yanayomhusu Yesu kama sio manne peke yake, yote yanamhusu Yesu. Qur'ani sura ya 3 inaitwa Suratu Ali Imrani. Sura hii inazungumzia maisha ya wazazi wake Yesu, babu yake Yesu mzaa mama yake, Surati Imrani. Qur'ani imetaja Surati Maryam, sura ya 19. Sura hii inataja jina la mama yake Yesu, na ndio mwanamke pekee ametajwa kwa jina ndani ya Qur'ani kwa maana ya jina, na ndio mwanamke pekee sura yake jina lake limetajwa kama sura ya Qur'ani katika sura 100, katika sura 112 za Qur'ani. Amini sura 100 na sura 113 za Qur'ani. Lakini sio hilo tu. Suratul Maida, sura ya meza ni sura ya 5. Ndiyo sura inaelezea kalamu ya mwisho na hafla ya mwisho aliyoifanya Bwana Yesu ya Pasaka duniani wiki 3 kabla hajapaa mbinguni. Stori yake imewekwa ndani ya Qur'ani. Kwa ukiangalia sura hizi tatu zote zinataja maisha ya Yesu na familia yake. Lengo ni nini? Mungu anataka kuleta yule Yesu ambaye Warumi waliharibu ile sifa yake, waliharibu ile icon yake, heshima yake, nafasi yake, wakaweka kitu cha tofauti. Mungu sasa anakirudisha. Ndio maana katika 5:46 Mungu anasema, na tuliwafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam aliyekuwa mtume kwa wana wa Israeli, tuliyempa uongofu na nuru, tukampa Injili inayosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na ni uongofu na nuru kwa wana wa Israeli. 5:46 Qur'an. Aya hii inamtaja Yesu. Ziko nyingi, lakini nairudia sana hii kwa sababu inampa hadhi yake Yesu ile inayotakiwa kuwa nayo.
Sawa sawa. Mimi nafikiri shehe, tumezungumza vitu vingi sana na yapo mengi na mengi, lakini mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa.
Asante.
Tutakapopata wakati mwingine, na nafikiri zitazuka hoja, yaani hii interview itaenda kuzusha hoja zingine.
Ndio.
Tutakapopata nafasi wakati mwingine, tutazidi kuja kupeana hii elimu ambayo watu wengi wanaikosa. Na wapo wengi nafikiri wataweza kujifunza hapa na wataelimika. Wapo ambao watafuata maelekezo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nikushukuru sana kwa wakati wako na kwa darasa kubwa sana.
Mi muhimu si lazima watu kufuata yale tuliyoyafundisha hapa. Muhimu watu kujua. Unajua mwanadamu akijua jambo umemfunga kwa Mungu, akilikosea wewe tena huna lawama naye. Mi wajibu wangu ni kufundisha, kufuata ni hiari ya mtu. Kwa hiyo kwangu nimefikisha ujumbe, Mungu ashuhudie kwa dunia nimeifikishia. Kile kidogo nilichofundisha, nilichojifunza, nimekiweka hadharani ili jamii ijifunze nayo. Na katika kitu ambacho nashukuru sana, Mi Wakristo wamekuwa wengi marafiki zangu na wamekuwa wakinipigia simu sana kunipongeza kwa mafundisho sahihi ninayoyafundisha. Kwa Mkristo ambaye hana lengo la upinzani, lazima aheshimu, akubali, athamini na ajifunze kwenye mafundisho yangu. Elimu bora inaweza kufundishwa hata na mwenda wazimu, ili mradi tu ipo hapo, wewe ichukue. Sio chizi akikwambia gari inakuja kwa sababu ya uchizi unyamaze tu, unaweza kugongwa kweli. Cha msingi kwanza angalia nyuma kuhakiki maneno yake. Kwa hiyo hata kama unauchukia Uislamu na kunichukia mimi Muislamu, lakini nilichokisema hebu kidigest, ukiona kina mantiki kifanyie kazi. Kukifahamu pia ni sehemu ya akili, si lazima ukifuate. Naam.
Asante sana Sheikh.
Shukrani.